H2O Music.
Mensen Selector.
Huyu Dorado wangu.
Mtazamaji, leo niko kijiji cha Luzando. Unajua leo tumeingia kijijini kidogo ili kuweza kupata maoni ya wazee wetu wa zamani. Unajua tukizungumzia swala zima la ndoa, maadili, tunazungumzia sana vijijini kwa sababu huku ndo mwanzo wa maadili, ndo sehemu ambazo mpaka sasa wanaendeleza maadili, sio sawa na mijini. Kwa hiyo tutaenda kuwaona wazee wetu wa kale wanazungumziaje hili swala. Kuna wazee wengi sana wa kale wa miaka, wazee kuanzia miaka 50 huko 40, wazee ndo wanajua swala hili la ndoa, wapi tulianzia, ndoa za zamani zilikuwaje. Tunazungumzia watoto, ongezeko la watoto wa nje ya ndoa. Je, huku kwa upande wa kijijini wazee wanasemaje? Zamani ilikuwaje kwenye swala zima la ongezeko la watoto nje ya ndoa? Kwa sababu tunajua swala la maadili, wazee wetu ndio mara nyingi sana huwa wanalifuata na watoto wao wanawalea kwenye maadili. Hata sasa hivi mtu ukitaka kuoa unatoka mjini ukaja hapa ukamuuliza mzee eti nioe wapi, anakuelekeza nenda nyumba ile pale, kwa sababu ya maadili. Wanajua familia ipi ina maadili, ipi wamelea watoto wao vizuri. Mimi nafikiri twende ukaone wazee wanasemaje, alafu tukirudi tuendelee na mada. Naitwa Mary K, ukipenda unaweza ukaniita Maria K. Tuendelee.
Music. H2O Music.
Mensen Selector.
Huyu Dorado.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia nimekuja kijijini ili kuweza kupata maadili. Unajua mtu kwao bwana, tutazunguka tutafanya nini, lakini nyumbani mwisho wa siku patabaki kuwa nyumbani. Hapa nipo na mzee, wale wazee ambao niliwazungumzia pale wa miaka ile miaka 90 kurudi nyuma hivi, miaka 50 kurudi nyuma, utanisamee mpenzi mtazamaji, miaka 50 kurudi nyuma. Na ninaposema miaka 50 sisemi miaka 50 tu, namaanisha mwaka 1950 na kurudi nyuma, ndo mwanzo wa wazee wetu walikuwa wakifata maadili, hakukuwa na watoto wa nje za ndoa. Sasa hivi tunaona ongezeko kubwa la watoto wa nje ya ndoa. Babu atajitambulisha, alafu atatuambia nini chanzo cha watoto wa nje ya ndoa kuzidi kuongezeka katika jamii zetu na nini kifanyike ili kuweza kuzuia ili ongezeko la watoto wa nje ya ndoa. Babu, karibu. Tafadhali jina lako?
Jina langu naitwa Bakari Sumai Shaha.
Bakari Sumai Shaha.
Ndio.
Babu, wewe upo ndani ya ndoa
Haswa.
Na una watoto?
Wajukuu nao, kila kitu.
Ndio babu, tunataka tufahamu, unadhani ni nini chanzo cha ongezeko la watoto wa nje ya ndoa?
Mawazo yangu na fikira zangu, wakati umeshatimia. Wakati umeshatimia kwa sababu tumeambiwa toka siku za nyuma, huko mbele watoto watazaliwa kwa wingi, na muda umeshakamilika. Wakati umetimia. Kwa sababu maana ya kusema hivyo, zamani ilikuwa unatoka hapa na kwenda mpaka Mlamleni, mtoto wa ndoa hujampata. Lakini leo nyumba hata nyumba mtoto wa ndoa nyuma ya ndoa unampata. Wakati umetimia. Tumeambiwa karne ya mwisho itakuwa kila kiumbe kitahadhiri, maana yake kitatoka duniani. Hii karne ya mwisho.
Kwa maana hiyo babu, unazungumzia hili swala la watoto wa nje ya ndoa lilikuwa tayari limeshazungumziwa hapo kwamba litakuja litokee.
Haswa.
Hizi ndio nyakati za mwisho
kabisa.
Lakini unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuzuia hili tatizo la ongezeko la watoto wa nje wa ndoa?
La kufanyika hapa serikali. Kwa hiyo serikali ijiimarishe na mashehe wajiimarishe, mapadiri wajiimarishe, ipunguzike tatizo hilo.
Unaposema hii serikali ijiimarishe, mashehe na mapadri wajiimarishe, una maana wajiimarishe kiupande gani? Labda kutoa elimu, kutunga sera au kutunga sheria kali, au unamaanisha nini?
Shehe anaimarisha baadhi ya kidini, kuambia ndugu zake, tuseme wafasi wake, na vile baadhi ya padiri vile vile, baadhi haswa kubwa sana serikali. Serikali kama ifahamu ndiyo imetoa uhuru wa raia afanye kadiri anayotaka.
Lakini wewe babu, kwako hamna watoto wa nje ya ndoa?
Hilo limeenea bwana.
Babu, na wewe unao?
Ndiyo, sikatai.
Nini kilikuwa chanzo?
Maadili.
Wewe ulikosa maadili au mke?
Mi maadili naye, lakini sikubaliwi.
Okay. Asante babu.
Haya.
Asante sana, nashukuru. Mi nafikiri siku nyingine tukikuhitaji tutakufuata.
Inshallah, nendeni salama, siku nyingine tutaonana.
Asante sana babu.
Inshallah.
Hey, tulikuwa tunamsikia babu hapa amesema maadili, amesema hili jambo bwana lilikuwa tayari lishaongelewa kwamba litakuja litokee, lilikuwa tayari limeongelewa kwamba mwisho wa dunia. Jamani, mwisho wa dunia unakaribia, mwisho wa dunia. Tuogope mwisho wa dunia tunavyosikia. Inawezekana dunia nzima sasa kukawa na watoto wa nje ya ndoa. Jamani, tuwe makini. Mapadri, mashehe pamoja na serikali, mtunge sera. Babu amesema mtunge sera, mashehe na mapadri, mfundishe watoto wetu wanaokuja kwenye nyumba za ibada jinsi ya kuishi na vipi tuweze kuzuia hili tatizo la watoto wa nje za ndoa kuongezeka. Mimi naitwa Mary K. Baki hapo hapo, endelea kuangalia kipindi hewani ni Maisha na Ndoa kinachokujia katika siku kama hii ya leo na muda kama huu.
Music. H2O Music.
Mensen Selector.
Huyu Dorado.
E bwana, watazamaji wetu, bado tuko katika kijiji cha Luzando tukiendelea kuchukua maoni mbalimbali kwa wazee wetu. Nyumbani ni nyumbani bwana, sikwambie mtu. Mzee ndio atatuambia nini na nini kinachosababisha watoto wa nje ya ndoa wanazidi kuongezeka. Wazee ndio wanajua maadili, kila kitu wanakijua wao. E bwana, mimi sitokuwa na mengi. Niko na bibi yangu hapa. Yeye atajitambulisha na atatueleza na atatoa maoni ni kitu gani kifanyike ili kupunguza ongezeko la watoto wa nje ya ndoa. Karibu sana. Bibi. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Unaitwa nani bibi?
Tatu Juma,
Unaitwa Tatu Juma. Bibi, upo ndani ya ndoa?
niko ndani ya ndoa.
Mada yangu nafikiri utakuwa umeielewa vizuri sana. Inazungumza kwamba nini ongezeko la watoto wa nje ya ndoa, kinachosababisha ni kitu gani?
Sijui njaa, sijui kitu gani, sijui nini, mpaka wanazidi watoto wa ndoa wa nje.
Yaani unazungumza kwamba njaa au tamaa au nini ndio hicho kinachopelekea mpaka watoto wa nje ya ndoa wanaongezeka.
Na wanaongezeka.
Labda kitu kingine ambacho nakifikiria ni kitu gani ambacho kinasababisha watoto wa nje ya ndoa wanaongezeka?
Hata sijui tena mwenzangu.
Njaa, tamaa ndio kinafanya watoto wa nje ya ndoa, vijana wengi wanazaa watoto kabla ya kuingia kwenye ndoa. Labda unataka nini kifanyike ili kukomesha hii swala lisizidi kuendelea kwa kasi zaidi katika jamii yetu?
Na litawezekana?
Kwa maana haliwezekani kabisa.
Hata haliwezekani.
Hakuna mtu akukemea kabisa.
Hakuna.
Kwa maana bibi, hata we pia ukemei watoto wako au ambao unahisi anaweza akazaa nje ya ndoa.
Hata kama ukinkemea atasikia.
Ina maana sasa chanzo ni nini? Wazee wetu ndio wana ufugo huu ugonjwa, wanashindwa kukemea watoto wao ili kukomesha hii tabia.
Mwenzangu hata kukujibu sina mimi.
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi, tukikaa kimya sisi kama wazazi, huoni kama watoto watazidi sana kuongezeka kuzaa watoto wasiokuwa ndani ya ndoa?
Hata kama ukiwaambia hawakubali.
Wanazidi kuchanja kiguu na njia.
Kiguu na njia.
Wewe una mtoto ambaye yuko nje ya ndoa?
Mimi?
Ndio.
Sina mimi.
Wote watoto wako umezaa ndani ya ndoa?
Wanangu nimezaa ndani ya ndoa.
Hakuna hata mmoja.
Hata sina mmoja asio ndani ya ndoa.
Sasa bibi, hapo hapo wewe umezaa watoto wako wote ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa wanangu.
Kwa nini wewe huna mtoto nje ya ndoa? Nini kilisababisha mpaka ukakosa mtoto nje ya ndoa?
Mimi aka nimeolewa, kama nimeolewa nikazaa.
Na maana uliheshimu maamuzi na maamuzi ya wazazi au uliheshimu ndoa, si ndio?
Nimeazimu ndoa, wazazi,
Ndio maana mpaka leo ndoa yako inadumu.
ndoa yangu inadumu.
Mpaka leo si una mume?
Mume wangu yule pale.
We, safi sana. Sasa bibi, kwa hiyo cha msingi ulichozungumza hapo kwamba wazazi, si ndio? Wazazi tuwe makini sana kuwalea watoto wetu, si ndio?
Tuache tamaa, tuache mambo ya nani nani ili tujenge jamii yetu, si ndio? Okay, asante sana. Bwana, alikuwa ni Tatu Juma bibi ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na swala zima la watoto wa nje ya ndoa kuongezeka. Bibi akazungumza kwamba tamaa na malezi, kwamba wazazi wetu au walezi tuwe makini sana kuwalea watoto wetu na tuwasisitize sana kujifunza masuala ya dini. Wako Kamanga, kidume cha ukweli. Endelea kukaa katika runinga yako, karibu sana.
Music.
Hey.
H2O Music.
Mensen Selector.
Huyu Dorado.
Bwana, tumeshawasikia wadau na maoni yao kwamba
Vile vile tumeona ile clip.
tumeona ile clip, tumeona ile tukio.
Tumeona ile tukio.
Wewe unazungumziaje?
Da, kiukweli kwanza inatia huruma. Unajua kwenye swala la ndoa kuna vitu vingine tunaweza tukavichukulia simple, lakini baadaye vinavyokuja kutokea unaona ule uzito. Yule mwanamke kama mwanamke mwenzangu nilijisikia uchungu.
Na mimi nilijua tu hapo utaenda tu kwa mwanamke mwenzako, mwanamke mwenzako. Hata mimi nabizi kwa mwanaume mwenzangu, mwanaume yule hana makosa. Kwanza umesikiliza, nisikilize.
Yule mwanamke,
Umesikia pale anakuambia mwanamke vigodoro yeye, disco yeye, ngoma yeye, mdundiko yeye. Alafu kazi zote za mwanaume anafanya, kazi zote za mwanamke anafanya mwanaume.
lakini ulimsikiliza yule mwanamke vizuri?
Mwanamke ana lolote anapelepeta tu pa, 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 maneno maneno tu.
Okay, mpenzi mtazamaji, tumeona maoni ya wadau mbalimbali, lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Wewe ndiye hakimu wa hili swala. Wewe ndio unajua yupi alikuwa sahihi. Wewe ndio umeona wadau wamechangia nini. Tunaomba
Unaomba nini? Eh? Mimi nafikiri hivi, chenye mwanzo hakikosi mwisho. Na huu ndio mwisho wetu wa kipindi.
ndio
Mwisho wa kipindi ndio maandalizi mazuri sana ya kipindi ambacho kinakuja. Endelea kukaa katika runinga yako.
usikose kipindi kijacho.
Sisi kwa pamoja tunasema bye.